Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Baada ya kipigo kutoka kwa FC Platinum, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana kimerejea nchini kikitokea huko nchini Zimbabwe. Lakini taarifa tulizozipata leo ni kuhusiana na usajili kunako klabu hiyo. Baada ya kuwa na uhitaji wa wachezaji watatu, sasa idadi imeongezeka na kufikia wachezaji wanne ambao mpaka sasa wanahitajika kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu kwenye Sports Time tukazungumze machache kuhusiana na masuala mazima na yanayoendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni Maestro Nita Steven Lameck, mtaalamu winga teleza mwenye madhara, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumimina micross, ukizubatu beki kajifunza, beki kajifunga. Kutoka kunako klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji Mo ameahidi kutumia zaidi ya shilingi milioni 500 ili amshushe striker mpachika mabao atakayeingia moja kwa moja kikosi cha kwanza, ambapo ametajwa kuwa ni star wa Orlando Pirates Jini Makusu Mundele, na inaelezwa kuwa wapo kwenye hatua nzuri pamoja na Makusu kuwa kwenye mkataba na timu ya RS Berkane ya nchini Morocco akiwa ameichezea Orlando Pirates kwa mkopo. Bado Mo anavutiwa naye japo dau lake linatajwa kufikia shilingi milioni 800 ambazo Mo amekubali kutoa nusu au robo tatu ya kiasi hicho cha fedha. Mikataba ya Makusu inatarajiwa kufikia ukingoni Juni mwakani. Hii ni kwa taarifa ya umiliki wake ambayo ni kampuni ya Bro Management ambayo inawamiliki pia wachezaji wengine wa ligi kuu bara. Mukoko Tonombe. Chanzo chetu kimeweza kujiridhisha kuwa Simba ilikuwa kwenye mazungumzo na kiungo wa Plateau United ya Nigeria Oche Wechi, ila upande wa safu ya ufungaji kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo lengo lao la kwanza ni kufikia hatua nusu fainali. Kwa hiyo tuseme kwamba wamebadili kwanza baada ya kuona mahitaji makubwa ya upande wa safu ya ufungaji. Kufuatia hali hiyo, sasa amelazimika kufuatilia uwezo wa kushushwa gharama ya Makusu ili tuone kama ataweza kuendana na gharama inayotajwa, kisha tuingie mezani na wamiliki wake, kwani tayari tulishafanya mazungumzo ya kina na nyota mwingine wa Plateau United ambaye tumesimama kidogo ili tuone uwezekano wa kumpata Makusu, alisema Mo Dewji. Hiyo ni habari kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameonekana kutoridhishwa na hali inayoendelea kwenye eneo lao la ushambuliaji kiasi cha kutopata mabao, lakini pia wanapoyapata basi nakuwa ni idadi ndogo ya magoli. Kitendo hicho hakijawaridhisha kabisa, na kama unavyojua mashabiki wa Tanzania muda mwingi wanapenda ushindi, na potokea swala la wao kutopata matokeo kidogo imekuwa ni changamoto. Ni kusihi kuendelea kuwa nasi, bado tuna taarifa mbalimbali. Nikwambie kwa hapa hatuna la ziada, lakini nikwambie ulikuwa na Maestro Nita Steven Lameck, mtaalamu winga teleza mwenye madhara makubwa, mzee wa kumwaga maji, mzee wa kumimina micross, ukizubatu umejifunga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.